Ukweli ni kwamba Erick Omondi ni msanii ambaye anafaa kuheshimika. Ni msanii ambaye anafaa kupatiwa heshima yake. Kwa nini? Erick Omondi ni msanii mwenye ako na utu sana. Ni mtu mwenye utu sana na mtu mwenye ana roho ya kusaidia. Kwa nini? Jana huko Rongai kwenye kupita kwake alipata mtoto mdogo mwenye umri wa siku 4 peke yake. Amewekwa kwa carrier bag ama bag, ameweka ndani akafunganishwa, kisha baadaye akaachiliwa mahali anaweza onekana uso peke yake. Kile ambacho Eric alifanya, alimtoa kwa hiyo dustbin akampeleka mpaka Rongai Children's Home. Akawakabidhi yule mtoto, alikuwa na siku 4, mtoto wa siku 4. Kisha baadaye akasema ya kwamba mama yake ajitokeze. Baada ya mama yake kujitokeza, ako na nia ya kusapoti huyu mama mwenye alitupa huyu mtoto wake wa siku 4 peke yake. Hivyo akasema ya kwamba yeye anataka huyu mama ajitokeze, ako na uwezo wa kumchangia pesa kwa kupitia kwa sisi kwa sisi, na yule mtoto apate kulelewa vizuri na kuja kuwa mtu wa maana kwenye maisha. Kwa hivyo huyu ni msanii ambaye ameonyesha ya kwamba ana uwezo wa kusaidia watu, ana uwezo wa kusaidia hali yoyote mahali mtu amepata shida. Kwa hivyo naona ya kwamba Erick Omondi ni mtu ambaye hata anafaa kuwa kiongozi, anaweza kuwa gavana kwa sababu ni mtu mwenye ako na utu, anaweza kuwa anasaidia watu. Tumeona cases nyingi ambayo unapata ya kwamba Erick Omondi anaingilia katikati, anachanga pesa na wenzetu, kisha baadaye mtu akaishi maisha mazuri. Kwa hivyo Erick Omondi kwa kitendo ambacho alifanya ni kitendo kizuri kwa kumwokoa yule mtoto wa siku 4 ambaye alikuwa ametupwa Rongai apartment.